Alright, mtazamaji wa SNS, leo tulikuja hapa kwa ajili ya kushuhudia Miss Tanzania akikabidhiwa bendera kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya dunia nchini China. And of course amesindikizwa na miongoni mwa mamisi walioingia kwenye top 5. Mambo?
Poa.
Kwa labda kwa watu wasiokufahamu, wamekuona wengine labda wakumbushe unaitwa nani?
Naitwa Linda Samson, ni Miss Ilala na ni Miss namba 4 Tanzania.
Miss namba 4 na vile vile nimeona umevaa bango la Miss Ruaha. Hii ikoje?
Yeah. Mimi ni balozi na mwakilishi wa Ruaha.
Okay. Okay, so mbuga ya Ruaha wewe ndo balozi wake, au sio?
Kabisa.
Imekuwaje, unajichukuliaje opportunities ambazo umezipata tangia umefanikiwa kuingia kwenye top 5 ya Miss Tanzania?
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa opportunity ambazo nimezipata. Nimepata opportunity nyingi ambazo kwa namna moja ama nyingine zimebadilisha maisha yangu na zimenifanya sasa hivi nitambue kwamba kumbe nina jukumu kubwa kwenye jamii yangu tofauti na ambavyo nilikuwa ninafikiri mwanzoni.
Okay.
Unajua kadri unavyozidi kupanda hatua ndio akili inavyozidi kufunguka na kutambua vitu vingi zaidi. Kwa mpaka sasa hivi nimeshajua ni vitu vingi zaidi ambavyo natakiwa nivifanye kwenye jamii tofauti na mwanzoni nilivyokuwa nafikiria.
Okay. Safi. Najua ukiwa na ndoto ya kuwa Miss lazima kuna watu labda wakaga walikuwa na kuinspire, walikuwa na ukiwaona unapenda. Ukimtoa Basila, mamisi gani Tanzania waliopita walikuwa wanakuvutia sana, siku moja ukawa unatamani okay, one day nataka kuwa kama yule au nifanye zaidi ya yule. Ni nani?
Ni mamisi wote ambao wamepita walikuwa wanani-inspire sana, maana nikiangalia kuanzia Miss wa mwaka 67 mpaka leo, yani naona kwamba ni miss ambao walikuwa kwanza wana maadili. Tofauti na kwamba kuna wengi ambao wanachukua kwamba umisi ni uhuni, lakini watambue kwamba umisi sio uhuni, ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Hebu waangalie mamisi wote ambao wameshiriki tangu mwaka 97 mpaka leo, ni wangapi na wamefika wapi? Je, wasingeshiriki wangekuwa hapo walipo leo? Jibu ni kwamba wasingekuwa hapo walipo leo. Kwa hiyo nilikuwa inspired na mamisi wote ambao wamepita, kwa sababu niliona vitu gani wanavifanya kwenye jamii, maisha yao yamebadilika kiasi gani.
Miongoni mwa vitu ambavyo wazazi wengi wa Kitanzania kuamini hasa kwenye masuala ya umisi na nini, kuwaruhusu watoto wao washiriki na kuwa ni tabu sana kuleta ushawishi huo, na wengi waga wanaamini kama uhuni kama ulivyozungumza mwanzo. Hii ilikuwaje kwenye familia yako? Ilikuwa rahisi au ilikuwa na ugumu kiasi gani kwa wao kuruhusu wewe ushiriki mashindano haya?
Kiukweli kulikuwa kuna changamoto, siwezi kukuficha. Changamoto zilikuwepo, wazazi kweli hawaruhusu kirahisi.
Okay.
Lakini mzazi ukikaa naye ukaongea naye, ukamuimpress na akaona kwamba unafanya vizuri, still bado haujabadilika, hujafanya nini, anaruhusu. Kwa hiyo mimi niliruhusiwa vizuri kabisa kwa moyo safi baada ya kuona kwamba I'm doing all things na kwa uzuri.
Okay. Safi. Baada ya Miss Ruaha nini tena kinafuata kutoka kwako? Labda kuna dili yoyote ambayo tuifahamu umeipata?
Yeah, zipo deals nyingi sana sana, zikiwa tayari nahisi zitajulikana tu.
Oh yeah.
Yeah.
Wasalimie Ilala ukirudi, au sio?
Okay, hi Ilala.
Oh yeah. You already nominated Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.